Ndani ya Simba nataka nijue wakati unacheza pale Simba, mshahara mkubwa ambao ushawahi kulipwa Simba.
Ndani ya Simba vile vile kulikuwa hakuna mshahara.
Ah, usiniambie.
Sinakwambia vitu vya ukweli. Sisi wakati unatoka kwenda kucheza mechi, labda ndo unaondoka nchi za nje, unaambiwa njoo na ndugu yako uwanja wa ndege. Alafu ndugu yako labda ndo atapewa pesa ya kuacha nyumbani. Unakuta pesa pale haijapatikana. Anaambiwa ndugu yako alete namba yake ya simu.
Ndiyo.
Mara mwisho walilia pale Morogoro, walikuwa wanataka draw Mtibwa na Simba na Yanga. Tunawapiga 2-1, afu sisi tunatangaza ubingwa, wao walikuwa wanataka draw. Bao moja anafunga Kasimu Isa, moja anafunga mimi. Na ndio maana umeona jina lile limekaa paka leo. Nililifanyia kazi.
Unavyowazungumza manguli wa soka hapa nchini, lazima untaje Mzee Dua Saidi. Ni mmoja kati ya mchezaji wa soka ambaye enzi zake alikuwa anakichafua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hii Dost Media tumekuja hapa ili tuweze kuzungumza naye moja na mbili, lakini kubwa zaidi atuweze kutuambia utofauti mkubwa wa soka la Tanzania lilivyokuwa tokea awali ya kipindi ambacho anacheza mpaka hivi sasa, hali iko vipi? Basi twende tukaweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Bana, hatimaye tumefika, tumekutana na legend Mzee Dua Saidi. Kwanza asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Heli.
Ah, sahihi.
Bwana, kwanza nimefurahi kuona bado uko katika afya njema kweli kweli.
Ni kujitunza. Kujitunza na kumwomba Mungu akupe maisha marefu yenye afya, basi kila kitu kinawezekana. Mipango mingine tunamwachia yeye mwenyewe tu. Unaweza ukawa na afya njema lakini ukaondoka ukawaacha wale ambao afya zao ziko dhaifu. Kwa hiyo kila kitu ni Mwenyezi Mungu alichokupangia.
Bwana Mzee Saidi, kitu kingine ambacho nimefurahia kuona upo unajihusisha na shughuli za kuingizia kipato chako. Unajua kuna watu wengine labda huwa wanawaza kwamba wachezaji mpira wa zamani sasa hizi wanaishi katika maisha magumu, lakini wewe nakuta upo kwenye yadi kama hivi, vijana mbalimbali wanaingiza riziki kupitia wewe. Siri kubwa ni nini mzee wangu?
Siri kubwa mimi naweza kusema ni malengo. Ni malengo na nia. Kitu chochote ukiwekea malengo na ukitia nia, na kikubwa nasema ukimwomba Mwenyezi Mungu atakupa tu. Mradi ufanye kitu ambacho kinaendana nje na misingi ya dini au misingi ambayo haifai. Humwibii mtu, humdhulumu mtu, unasali, unamuomba, basi Mwenyezi Mungu atakuwezesha tu. Siku zote mimi naweza kusema binadamu hatosheki.
Ndio.
Hakuna binadamu anaotosheka. Leo ukimpa 5 atakwambia tena kesho uniongeze iwe 6, kesho kutwa iwe 7. Kwa hiyo kwa kile nilichojaliwa wakati nacheza soka ndicho nilichoandikiwa.
Ndio.
Haya mambo mengine labda yanakuja ni ziada baada ya soka.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi tunacheza, yale yote ambayo nimeweza kuyafanya wakati nacheza basi ni kipindi nacheza, na kwa sasa hivi na haya ninayoyaendeleza ni kipindi nje ya mchezo.
Yeah.
Kwa maana hiyo ni mwendelezo wa kile ambacho mtu labda umejiwekea au umejipangia, hivyo ndio kikubwa.
Lakini kwenye wakati ulipokuwa unacheza mpira sasa, malengo yako makubwa yalikuwa ni yapi? Lakini mwisho wa siku yakaja yakaanguka.
Malengo makubwa ni yale ambayo mimi naweza kusema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yametimia.
Ndio.
Na ukisema yameanguka, mimi bado nitakuwa siwezi kukubali la kusema kuanguka, kwa sababu uzuri tumecheza mpira sisi wengine kwa miaka mingi mpaka unafikia kustaafu.
Yeah.
Kuanguka ni yule mtu ambaye amecheza misimu miwili alafu akapotea, alafu usije kumuona tena kwenye soka. Lakini mimi naweza kusema katika soka nimecheza si chini ya miaka 19 hadi 20. Nikianzia kuchezea timu ndogo za Zanzibar mpaka kuja kuchezea Small Simba, Simba, Mtibwa, kwenda nje. Kwa hiyo ni malengo ambayo naweza kusema yalitimia. Na inapofika wakati kazi kama kazi, kazi yote inafika wakati unatakiwa ustaafu.
Ndio.
Utoe nafasi kwa wengine ili na wenyewe waje waonekane. Huwezi ukang'ang'ania kitu ambacho inafika hatua unaona kabisa labda umri wangu na kazi hii haviendani. Kwa hiyo kijiti mimi nasema kupokezana. Si kwenye mpira tu, hata kwenye siasa tunaona kuna watu wanaongoza miaka 10, miaka 15, baadaye wanatoka wanakuja wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukienda maofisini na wenyewe ndio vile vile, mtu anakaa ofisini miaka 20, Baadaye wanatoka, wanatakiwa vijana na wenyewe waingie. Kwa hiyo kipindi chetu kilivyofika, tukawapisha vijana na wenyewe wanaendeleza, na ndio mpaka sasa hivi tunaona kina Fei hao, kina Baka, umeona kina Idinado, wengi tu alikadhalika yani. Kwa maana hiyo kila hatua inapofika kuna wengine watatoka, wengine wataingia.
Katika wale ambao mlikuwa mnacheza nao, rafiki yako mkubwa hivi sasa mnawasiliana kubadilishana mawazo ya hapa na pale ni nani?
Baba, mimi na marafiki wengi, sio mmoja au wawili.
Ndio.
Na marafiki wengi ambao hivi ninavyokuambia dakika hizi nitatoka hapa tunaenda kucheza hapo uwanja wa nini hapa Kinondoni.
Kinondoni.
Kwa maana hiyo tunakutana. Jana tulikuwepo wengine kwenye msiba juzi, tunamzika mwenzetu mmoja marehemu Kaliasa.
Ndio.
Tulikutana na watu wengi ambao wengine hatukutani kwenye viwanja. Kwa maana hiyo kusema upande wa marafiki nao wengi. Nao wengi sana.
Mkikutana na wale wazee wenzako wa Simba ambao mmekichafua kipindi, jambo gani kubwa mnajizungumza kuhusiana na timu yenu ambayo sisi labda hatulijui waandishi na watu wengine ambao wapo pembeni?
Jambo kubwa tunaweza kuzungumzia labda timu ambayo inatuhusu. Unajua timu ziko nyingi.
Ndio.
Mimi kama nitakutana na watu wa Simba tunaweza kuizungumzia Simba. Siwezi kuizungumzia Yanga kwa sababu sijui mwenendo wake na sijui wanafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo sana nitaweza kuizungumzia Simba ambayo kidogo nina ukaribu nayo, ndio nitaweza kuzungumzia nini kifanyike au nini kinatakiwa kitendeke.
Ndio.
Lakini kwa timu nyingine niko mbali nazo, siwezi kuzizungumzia.
Kwa hiyo bado mpaka saizi mzee wangu namba vitu bado unazima.
Ng'ombe hazeeki maini sana hapa, kilichokata sana ni pumzi tu zile za kukimbia, lakini kwa ukija kutuliza kuanza kufanya nini kama kawaida. Wewe ukitaka siku nipe namba za simu nitakupigia uje uchukue rekodi jinsi wanavyocheza.
Pale vitu vinavyo flow.
Kama kawaida.
Mimi nitakuja hiyo.
Kama kawaida. Mwenyewe tunaona. Bado niko fresh yani.
Bwana Mzee Saidi, tukiachana na habari sasa tuzungumze kile kitu ambacho mimi kimenileta hapa siku ya leo. Bwana, mimi nataka nifahamu, unajua sasa soka letu la Tanzania limekuwa sana. Nataka uniambie utofauti kati ya kipindi ambacho unacheza wewe na kipindi cha hivi sasa. Tuanze kwanza katika kipindi ambacho wewe ulikuwa unacheza, alafu tuzungumzie utofauti mkubwa ambao wewe umeuona.
Utofauti upo mkubwa.
Ndio.
Nikisema utofauti upo mkubwa, unajua kipindi tunacheza sisi ilikuwa ni timu kama vile ambayo haina mdhamini au haina mwendeshaji.
Ndio. Ndio.
Kipindi tunacheza sisi timu kama hivi ya taifa unavyosemea hii, ilikuwa wewe kupata bonus kama hizo unazosikia wachezaji wanapata ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio. Yeah.
Ilifikia hatua sisi tunasafiri na basi kwenda kucheza international game na timu kama Zambia. Unajua kilomita za kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Zambia sio mchezo. Kwanza kuitafuta ile ndola au kuitafuta tu mpakani. Kwa maana hiyo ni kazi kubwa. Sasa we mwenyewe jibu tu hadi hapo unaweza ukalipata. Je, timu ya sasa hivi ya taifa kutoka hapa tu tuseme inaenda Mwanza, inaweza ikaenda na basi?
Pipa baba.
Sasa ndio ujue kwanza huo tu tofauti mmoja. Na ukija tofauti wa pili katika masuala ya kipato. Sisi wakati unatoka kwenda kucheza mechi, labda ndo unaondoka nchi za nje, unaambiwa njoo na ndugu yako uwanja wa ndege. Alafu ndugu yako labda ndo atapewa pesa ya kuacha nyumbani. Unakuta pesa pale haijapatikana. Anaambiwa ndugu yako alete namba yake ya simu.
Ndio.
Au anaelekezwa nenda, maana kipindi hiko nao mambo ya simu pia alikuwa bado. Anaelekezwa bana, kuna ofisi fulani utaenda kufuatilia pesa. Wakati huo unaenda kucheza. Sasa kimawazo wewe kama mchezaji unayaweka wapi? Kuna wengine labda wenzetu walikuwa washabahatika kipindi hicho, wana watoto, wameoa, lakini mtu unaondoka leo unaenda nchi ya watu, huku nyuma umemwacha mtoto na mama yake, unategemea wanakula nini au wanaishi vipi?
Ndio. Ndio.
Utakuwa na mawazo kweli ya game?
Hawezi.
Sasa ndio hivyo vitu ambavyo kipindi chetu na kipindi hiki ilikuwa na utofauti. Lakini pamoja na hayo yote yalikuwa yakitokea, bado tulikuwa tunajituma kwenye game na tunacheza na tunapata ushindi.
Mshahara wako mkubwa ambao ushawahi kulipa kwenye soka?
Walikuwa hawatoi mshahara. Hamna mshahara, ni posho tu.
Posho.
Posho tu.
Posho.
Timu ya taifa haina mshahara. Kama mshahara utakuwa sasa hivi. Na hakuna mshahara kwa sababu ile ni timu ambayo inakaa kwa muda mfupi. Inaweza kakaa wiki mbili, wiki tatu, afu timu inavunjwa, utampa mshahara kiasi gani? Ile timu ina posho ambayo unaweza kusema bana, timu sasa itakaa kambini wiki mbili. Kwa maana hiyo kwa siku Mchezaji anaweza kuwa kwa kipindi hiki siwezi kujua, labda unasema bana mchezaji kila siku atakuwa analipwa 150,000. Kwa hiyo kwenye wiki mbili hizo unazipigia hesabu, unajua kabisa mimi bana nikikaa kambini wiki mbili nitaondoka labda na milioni 2 au milioni 3. Kwa hiyo unaelewa kabisa. Lakini kusema mshahara kwenye timu ya taifa hakuna mshahara, wanalipa klabu kwa sababu tayari mmeingia mikataba, na mkataba siku zote huwezi kuuvunja mpaka pale labda wale wanaokutaka waseme tunavunja au wewe useme unavunja. Kwa hiyo naye kuvunja mkataba vile vile ni makubaliano ambayo wewe utatakiwa labda uilipe klabu. Umeona? Kwa hiyo kwenye timu ya taifa siku zote hakuna mshahara.
Ndani ya Simba nataka nijue wakati unacheza pale Simba, mshahara mkubwa ambao ushawahi kulipwa Simba?
Ndani ya Simba vile vile kulikuwa hakuna mshahara.
Ah, usiniambie.
Sinakwambia vitu vya ukweli.
You live.
Sasa hivi unajua soka la sasa hivi niseme kama professional.
Ndio.
Ambalo mtu unasaini kwa mkataba, unajua mimi niko Simba miaka 2. Bana, mimi nasaini Simba lakini mshahara nitakuwa nataka milioni 3 kwa mwezi.
Ndio.
Kuna posho ambazo labda za kukaa kempu nini, umeona kuna maallowance labda ukishinda hivi. Sisi tulichokuwa tunafanya kipindi chetu tulikuwa tunachukua gate collection.
Ndio.
Tena hiyo gate collection ni asilimia. Endapo timu ikishinda, wachezaji mnachukua asilimia 60, klabu inachukua 40. Sasa kuna kipindi ilifika wakawa wanaona da kama timu itafanya vibaya. Kwa hiyo viongozi wakachukua maamuzi ya kusema bwana, sasa kama mtashinda mnachukua asilimia 100. Kwa hiyo asilimia 100 mtu unacheza uwanjani unaangalia jukwaa. Uwanja umejaa. Pamoja na kuona uwanja umejaa, unaweza ukasema bana leo hapa tunaondoka na laki laki au laki tatu tatu. Matokeo yake unakuja kuondoka na 10,000, kumbe kuna watu walikuwa wanaitwa makomando.
Makomando.
Hao makomando walikuwa wanakaa uwanjani. Timu yenyewe hamjafika, wao washafika.
Wakishafika wanafanya nini pale?
Hawanajua wenyewe. Ushaambiwa komando. Komando kazi yake nini? Si kazi zake za kijasiri jasiri ambazo wewe huwezi kumuingia komando. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitu vilivyokuwepo huko nyuma.
Ilikuwa mambo ya ovyo sana.
Hatuwezi kusema ovyo, kila kitu kina wakati. Mbona sasa hivi hawapo?
Vitu vimebadilika.
Vitu vimebadilika, kila kitu kina wakati wake.
Mimi nataka nijue kipindi ambacho unacheza, tukio gani kubwa ambalo ilishawahi kukukuta ukasema kabisa kwamba hii tukio ni tukio moja baya sana kwa upande wangu na ilikusababisha ama ulikuwa unatamani uache kucheza soka kabisa?
Kwa sababu soka mimi nilipenda kwenye damu.
Ndio.
Matukio mengi yashanikuta kwenye soka.
Ndio.
Lakini sikuweza kusema kama ndo vinaweza kusababisha mimi niache soka. Mimi nishaumia nikazimia masaa kama 12.
Masaa 12?
Nikaja kuzinduka siku ya pili asubuhi. Nikaumia tena hiyo Mwanza, nikaja nikaumia tena Dar es Salaam mechi na Yanga vile vile, zote mechi na Yanga niligongana na goalkeeper Steven Nemes vile vile nikazimika. Lakini hiyo sikuzimika kwa muda mrefu sana. Ilikuwa kama masaa 2 baadaye nikazinduka. Yaani kwenye matukio ya soka ni matukio mengi tu.
Unaamini kwenye mpira kuna uchawi?
Mimi siamini uchawi.
Kipindi chote ambacho umecheza Simba hakuna matukio yote ambayo kulikuwa kusema kwamba hapa labda kuna vitu fulani sivyo?
Mimi mambo yangu mengi napenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ndio kila kitu.
Ndio.
Kwa sababu hata huyo mchawi anapofanya uchawi wake pia anamuomba Mungu. Sasa kwa nini mimi nianze kuamini uchawi? Kwanza jina langu tosha, mimi ukija na uchawi wako utadunda tu.
Utadunda.
Uchawi si unaanzia kwenye majina si nini? Sasa unaweza ukailoga dua.
Hatari hiyo.
Na ndio maana walikuwa wanashindwa. Mimi nikiingia na wagonga tu.
Yanga.
Mimi sijakwambia Yanga. Hiyo umesema wewe.
Kiharaka haraka Yanga Afrika umewahi kuwafunga mara ngapi?
Si chini ya mara 7. Nikiwa Simba, Mtibwa huko, Small Simba. Mara mwisho walilia pale Morogoro, walikuwa wanataka draw Mtibwa na Simba na Yanga. Tunawapiga 2-1, afu sisi tunatangaza ubingwa, wao walikuwa wanataka draw. Bao moja anafunga Kasimu Isa, moja anafunga mimi. Tunachukua ndoo, watu wanaiona Dar es Salaam kama walikuwa wametoka Tabora au wametoka Uganda walivyoiona mbali.
Kwa tukisema Dua Saidi ni kiboko ya Yanga tuko sahihi.
Mimi sisemi, mimi unajua kujisifia mbaya, subiri usifiwe. Kama wewe utaona hivyo sawa.
Mara 7 maana hapo kama mtu ataleta na rekodi zake inabidi alete rekodi kwamba mchezaji gani amewahi kuifunga Yanga mara 7 kuliko mzee Dua Saidi.
Na ndio maana umeona jina lile limekaa paka leo. Nililifanyia kazi. Unajua bila kufanya kazi usione watu wanaitwa kina Diamond, sio kina Alikiba, umeona?
Unasikia kipindi hicho kina Hussein Masha, marehemu Ramazan Leni, wengine hawezi kumjua Leni. Leni alikuwa na miguu kama hivi, huyo kwa mpira ukija anaufanya anavyotaka.
Hatari huyo.
Sasa leo mtu kama yule ukija kuambia wewe kumjua wewe, hata kumjua umjui.
Sasa kwa kuvuta picha kwa vijana kama sisi, yani kipindi ambacho wewe unacheza kibongo bongo hapa sasa mchezaji gani anaweza kufanana na wewe kipindi cha kuchafua?
Mimi sasa nakuwa siwezi kujisemea. Wewe ndo utasema au utauliza watu, bana huyu Dua tulikuwa tunamsikia. Kwa kipindi hiki hapa tunaweza kumfananisha na nani? Kwa sababu mimi nikianza kujifananisha nitakuwa najidanganya mimi. Ila mtu ndo ukimuuliza anaweza kukwambia, bana huyu Dua mwanangu enzi yake. Huyu alikuwa sio striker anacheza katikati, lakini alikuwa pembeni, lakini alikuwa mfungaji. Sasa wewe unaweza kucompare sasa, da.
Hatari huyo.
Bana, kwa kipindi hiki mchezaji gani ambaye anacheza pembeni lakini anaweza kuwa mfungaji wa magoli? Sasa pale ndo unaanza kufananisha.
Sasa tumetoka kwenye soka hilo la kipindi hiko. Sasa hivi soka kama ambavyo lilivyo, unajiona wapi soka la Tanzania?
Mimi naweza kusema soka la Tanzania lina maendeleo.
Ndio.
Lina maendeleo kwa sababu timu kama Simba kuweza kushika nafasi ya 4 au ya 5 katika timu za Afrika ni maendeleo makubwa katika nchi.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu nchi za Afrika unatakiwa uzihesabu kuna nchi ngapi? Kwa haraka haraka si chini ya 50 na huko.
Nyingi sana. Ndio.
Sasa kama wewe klabu inakwenda kushika nafasi ya 4 au ya 5, ujue kuna kazi kubwa imefanya.
Kazi kubwa sana.
Kwa hiyo hapa kikubwa tu ni kuziombea hizi klabu nyingine kama Yanga, Azam na Singida ambao wanatuwakilisha katika makombe makubwa ya Afrika waweze kufanya vizuri ili tuweze kuitangaza nchi na tuwatangaze vipaji ambavyo viko katika nchi, tuweze kuuza wachezaji wengi kwenda nje, kwa sababu siku zote mnapokuwa na wachezaji wengi ambao mnawatoa hapa wakaenda kuchezea nje, ni chachu ya nchi za nje kuja kuuliza, da, nimemuona mchezaji fulani anatokea wapi Tanzania. Kwa hiyo mtu anataka kuja Tanzania kuangalia Tanzania kuna nini.
Ndio.
Na kwa kipindi hiki mimi nasema hawa vijana au watoto wanaochipukia ni wao wenyewe washindwe kucheza.
Yeah.
Sasa hivi wamewezeshwa. Kila sehemu unaona kuna viwanja vizuri ambavyo vijana wanaweza wakakutana. Ni wao wenyewe, na nawashauri sana wazazi wenye watoto wa kiume wawape ruhusa au wawafuatilie watoto wao, wawapeleke mazoezini.
Ndio.
Baada ya hapo matunda ya soka watayaona, kwa sababu kwa biashara ya haraka kwa kidunia hakuna biashara inayoingiza pesa kama soka.
Kweli.
Unasikia mchezaji ananunuliwa bilioni 200, bilioni ngapi, analipwa mshahara ambao yeye hapa kwa kwetu anaweza akaja akachukua klabu moja akaifadhili yeye anavyotaka.
Yeah.
Sasa ukitaka kuona hayo, unashindwaje leo kuwa na mwanao alafu ukamfuatilia aje kuwa mchezaji mkubwa ambaye labda atauzwa nje?
Vitu gani viongezwe kidogo kidogo, kwa sababu tunajua kuna mapungufu machache katika msimu uliopita na sasa hivi tunaelekea kwenye msimu ujao. Vitu gani viongezwe kwa jicho lako namna ambavyo unaona ule msimu uliopita, vitu gani vikiongezwa ligi itakuwa bora zaidi?
Kikubwa unajua, kwa kuona kwa haraka haraka mtu unaweza ukawa huoni, lakini kikubwa najua kuna bodi ya ligi,
Ndio.
kuna baraza la michezo,
Ndio.
kuna vikundi vingi vingi ambavyo vinaungana alafu ndo vinatengeneza ile community ya maendelezo ya soka letu la Tanzania.
Ndio.
Kwa maana hiyo kuna vitu vichache vichache au vidogo vidogo ambavyo vinapunguza kidogo. Kwanza ukija, mimi naweza kuona labda kwa upande wa marefali wanatakiwa wawe fair, wachezeshe kwa zile sheria 17 ambazo zimewekwa, na mambo mengine ambayo haya yanakuwa kama romance za watu wanaongea, yani vitu kama vile visiwepo au visije kupata nafasi katika ligi ya NBC ambayo inatarajia kuanza.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kila mtu aende uwanjani akashindane kutokana na uwezo wake na kutokana na maandalizi ya timu yake jinsi alivyoiandaa.
Kabisa.
Usitoke pale ukacheza nje ya uwanja, unakuwa uleti picha nzuri, utajiona unaweza, matokeo yako ukitoka nje ya mashindano kama haya, unaenda unakuwa mtu wa kwanza kutolewa au unakwenda unapoteza mechi.
Ndio. Picha nzuri. Yeah.
Kwa hiyo mtu atengeneze timu yake iende ikashindane ili apate sifa na atengeneze jina la nchi.